Zangu, sikiliza kisa hichi kitamu sana. Kisa hichi kitoke hapa Mtambani kiende kwa wanawake wote wa Tanzania na wanawake wote wa duniani. Kisa hiki kimwendee kila mwanamke anayechepuka. Kisa hiki kimwendee kila mwanamke anayefanya cheating. Mwanawachuoni Ibnu Abdirrazzaq anapokea katika kitabu chake kinachoitwa Al-Musannaf juzuu ya 7 ukurasa 152. Zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Sayyiduna Umar kama mtawala, kama khalifa, kama amirul mu'minin, kama kiongozi bora aliyejaza uadilifu ulimwenguni, usiku alikuwa anapenda kutoka na durra yake, ana fimbo yake inaitwa durra, kiboko cha wanafiki hicho. Ametoka usiku, anapita pembezoni mwa nyumba za watu, asikilize watu watasemaje juu yake, anafaa au hafai. Usiku wa manane anapita karibia na nyumba miongoni mwa nyumba za watu wa Madina, anamsikia mama mmoja ambaye analalamika usiku wa manane, analalamika kwa mashairi. Mume wake amesafiri, ameenda katika vita vya jihad, ana miezi 4 takriban. Mama amekosa joto la mume, mama usingizi unamruka usiku, mama moja haikai, mbili haikai, akaanza kusema tatawala hadha al-lailu waswadda jawanibuhu. Jama, usiku wa leo umekuwa mrefu na kiza chake kimekuwa kiza totoro. Wa araqani, baya zaidi, usiku huu umenikosesha usingizi, sipati usingizi. Idh la habiba ulaibuhu, kwa sababu usiku huu na urefu wake wote na kiza chake totoro, yule mpenzi niliyekuwa nikicheza naye mechi nzito kitandani hayupo. Mama anahisi mwili unataka ibada yake, anasema wa araqani idh la habiba ulaibuhu, usiku huu umenikosesha usingizi, usingizi sipati, usingizi umeniruka, nageuka kulia na kushoto, sipati usingizi, usiku ni mrefu, kiza ni totoro, nikiangalia kushoto kulia, mchezaji mwenzangu wa kitandani hayupo, mpenzi wangu, mume wangu. Kisha akasema fa wallahi laula Allahu la rabba ghayruhu lazuzia min hadha sariri jawanibuhu. Ninaapa ya kuwa lau asingelikuwa Allah, ninaapa kwa jina la Allah, hakuna mola kinyume chake. Lau asingelikuwa Allah, kitanda hiki leo kingecheza kweli kweli pembe zake zote nne. Ningemwingiza kidume hapa, mechi anze rasmi, kitanda kingerukaruka. Nafsi natamani atafute kidume, kitanda kicheze. Fawallahi laula Allahu la rabba ghayruhu, ninaapa kwa jina la Allah, lau asingelikuwa Allah ambaye hana mola kinyume chake, la zuzia min hadha sariri jawanibuhu, namna nilivyoshikwa, namna nilivyozidiwa, namna nilivyokuwa nina hamu na mume wangu, lau kitanda hiki kingetikisika pembe zake zote nne, ningemuingiza kidume hapa. Sasa bibie kushikwa kote, sasa tumuingize? Just swali, kipi kinakukataza? Kipi alichokisema? Yapi aliyoyasema? Kipi kilichotokea? Yapi aliyojiri? Kiongozi wa Waislamu duniani Umar yuko dirishani, anasikia malalamiko na masikitiko ya mama wa Kiislamu. Mwanamama anasema fa wallahi laula Allahu la rabba ghayruhu, ninaapa kwa jina la Allah, hapana mola zaidi yake, hapana mola kinyume chake, hapana mola apasaye kuabudiwa zaidi yake. Laula Allahu, lau asingelikuwa Allah, la zuzia min hadha sariri jawanibuhu, kitanda hiki kingetikiswa kweli kweli pembe zake zote nne.
Mtafuta shab moja katika mashabab, nimalize ya kwangu yote yanayonizonga. Sasa bibie, unalalamika, unaonyesha wazi kabisa umemisi mume wako aliyekwenda kupigana jihad fi sabilillah. Umeshikwa na matamanio mamangu. Sasa wanawake wa sasa wanachepuka, anasema siwezi, siwezi hata siku moja kukaa hivi hivi. Akhera motoni ni milele kwa baadhi ya watu. Kwa taarifa yako mama, kipi kinachokuzuia? Lakinna rabbi walhayaa yakufuni, lakini Mola wangu mlezi na haya niliyonayo, hivi viwili vinanizuia mimi leo kuingiza kidume humo ndani. Kitanda kikatikisika kweli kweli. Wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhu, lakini mimi ninamheshimu mno mume wangu, siko tayari tandiko la mume wangu kumpandisha mwanaume mwingine. Allah Allah, tatawala hadha al-lailu waswadda jawanibuhu, usiku huu umekuwa mrefu mno na pembe zake zote pametawala kiza totoro. Wa araqani, baya zaidi, usiku huu umenirusha usingizi. Kwa nini? Idh la khalila ulaibuhu, sina mpenzi niliyokuwa nikicheza naye mechi ya Simba na Yanga hapa kitandani. Fawallahi laula Allahu la rabba ghairuhu, wallahi ninaapa law asingelikuwa Allah, hapana mola zaidi yake, la zuzia min hadha sariri jawanibuhu, kitanda hiki leo kingetikiswa kweli kweli, pembe zake zote nne zingekuwa zinacheza na kuzunguka chumbani. Lakini rabbi walhayaa yakufuni, lakini Mola wangu mlezi na haya nilionayo, kujiheshimu niliko nako vinanizuia mimi kumwingiza mwanaume humu ndani. Wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhu, na ninamkirimu mume wangu, ninamthamini mume wangu, ninamheshimu mume wangu, siko tayari kitanda chake, tandiko lake kidume mwingine akanyage. Vidume wangapi leo wamekanyaga vitanda vyetu bila sisi kujua, na wakatugaragaza sisi bila kujua kwamba tunagaragazwa sasa hivi katika chumba chetu. Na ndio maana Mtume akasema mambo manne ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza kabisa kupata mke mwema.